Ndugu zangu, leo tumekuja Jibondo kwa furaha hii niliyoipata waziri wenu, kwa furaha hii ambayo tumeipata na wataalamu wetu. Mimi nasema mimi si ndo mwenye dhamana ya maji. Leo wananchi wa Jibondo naomba mchote maji bure mpaka asubuhi. Tena asitokee mtu kuwa bana. DJ mlete mziki kwanza. DJ piga mziki hapo.
Vigelegele kina mama. Msomeeni.
Kisiwa cha Jibondo kwa muda mrefu kimekuwa kikikabiliwa na changamoto upatikanaji wa maji safi na salama, na leo tatizo hilo limekuwa historia baada ya waziri wa maji nchini Jumaa Aweso kuzindua mradi uliotumia zaidi ya bilioni 2 hadi kukamilika kwake. Aidha, Aweso baada ya kuzindua mradi huo amewataka wasimamizi wa mradi huo kuhakikisha wanatoa huduma kwa bei nafuu ili wananchi waweze kunufaika na mradi huo.
Wataalamu wetu, ujenzi huu wa mradi wa maji ni jambo moja. Niwaombe sana tuweke gharama ambazo watakaozoweza kuzimudu wananchi wa Jibondo. Niwaombe sana katika vikao vyenu mtakavyokuwa mmekaa, nyinyi ni wataalamu, mfanye tathmini umeme unaotumika ni wa kiasi gani, mna watumishi ambao wanaoendesha kwa gharama kiasi gani, mjue gharama halisia ili muweke gharama ambazo wananchi hawa zitakuwa rafiki ili waweze kunufaika na matunda ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Naye meneja wa RUWASA mkoa wa Pwani Beatrice Kasimbazi ameeleza lengo la mradi huo ni kuhakikisha wananchi wa kisiwa cha Jibondo wanapata maji safi na salama kama hapa anavyoeleza.
Huu ilikuwa ni kuhakikisha kuwa wananchi wa kijiji cha Jibondo wanapata huduma ya maji safi, salama na ya kutosheleza ili kuboresha afya lakini pia kuinua uchumi wa wananchi. Mradi huu uko katika ilani ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2005 2010 ibara ya 97. Mheshimiwa Waziri, awali wakazi hawa wa kijiji cha Jibondo walikuwa wakitumia maji yaliyovunwa wakati wa mvua.
Pamoja na hayo, Omar Kipanga, mbunge wa jimbo la Mafia, ameishukuru serikali kwa kukamilisha mradi huo kwani utakuwa mkombozi kwa wananchi wa kisiwa cha Jibondo.
Mheshimiwa Waziri, tunakuomba utupelekee sana shukrani zetu kwa niaba ya wananchi wa Mafia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jukumu hili kubwa kwa kutuletea huduma hii ya maji.